Kwa majina naitwa Van Josh mjanja mweusi. Kwa upande wetu tulifeli kwa sababu tulikuwa na uchache wa wachezaji na mimi nadhani, lakini kufungwa haitegemei na uchache wa wachezaji kwa sababu sometimes timu inaweza ikawa nusu lakini ikapata matokeo. Tunamshukuru Simba kwa kushinda, lakini kwa upande wangu game ilikuwa tamu. Simba wamecheza vizuri, lakini uchache wa wachezaji wa Yanga hivyo ilisababisha tupoteze game.
Unamzungumziaje sasa mpinzani wako aliyeweza kufunga leo?
Mpinzani wangu mimi alikuwa ni mchezaji mtu wa kawaida tu. As you see kipindi cha pili second half sisi tulikuwa tunamshambulia yani mechi nzima, yani ile kota nzima ya pili sisi ndio tulikuwa tunamshambulia yani. Kwa hiyo umeona zote tulivyofanya ni tukaweza kurudisha bao zote bao moja tukaweza kulipata katika ile kota ya pili.
Na nasikia kwamba mmepanga kutakuwa kuna mechi ya marejeano tena, kuhusiana na hilo vipi?
Hii game ipo, kila kitu ni mipango, mikakati. Kwa hiyo ni kusubiri tu, kwa sababu tusubiri tu motivation za watu, kwa sababu leo tumeona tumeleta game, tumefanya game, watu wamefika uwanjani nini, lakini tunachotoa ushauri ni kwa mashabiki, watu wa soka kwa chuoni kwetu wajitahidi kujitokeza sana yani katika swala la michezo, kwa sababu michezo ni afya, afu michezo ni ajira. Kwa hiyo wajitahidi kujitokeza nini ili tujitahidi tutengeneze afya zetu, kwa sababu wachezaji wa timu ya Yanga leo walikuwa wachache, tuwa wachezaji nane tu uwanjani.